Hizi kwaya ni vitu vimeanza karibuni hapa Tanzania sisi tulioishi. Enzi hizo tulivyokuwa wadogo, kwa kweli hakukuwa na kwaya kama kwaya tunavyoziona leo hii. Zilikuwepo, lakini labda watu wachache wanaimba sauti moja, nyimbo ambazo zilikuwa zinaimbwa wakati ule. Kwa hiyo yeye alikuwa jioni anakaa anatuimbia nyimbo zile na sisi tunaimba, tunafuatilia naye. Zilikuwepo, kipo kitabu cha nyimbo za Katoliki kinaitwa Kiaya kitabu Kiempoe. Mle kuna nyimbo ambazo ni za Kikatoliki kabisa kama nilivyosema, ambazo alikuwa anaimba kwenye za vipindi vya mwaka mzima na matukio mazima ya mwaka mzima. Kwa hiyo tukawa na sisi tunafuatilia, tunaimba naye, tukisali tunaimba. Kwa hiyo hiyo ilichangia kiasi fulani, naamini kwamba na mimi nikawa nimevutiwa, kipaji changu labda ndo kikaibuliwa kwa utaratibu huo. Ndio maana hata nilivyoenda chekechea tukaanza, nikashiriki mambo ya kuimba kwaya. Tulikuwa na mwalimu wetu anaitwa Mwalimu Sebastiani Kaijunga, ni marehemu, Mungu amlaze pema, aliyekuwa anatufundisha chekechea, lakini vile vile alikuwa ni mwalimu anafundisha kuimba kwenye misa pale.
Amen.
Kwa hiyo ndo nilianza hapo, alikuwa anaimbisha vizuri sana, anaweza kusoma nota. Basi tukaanza naye, ndo nikawa mwanzo wangu wa kuanza hii shughuli ya muziki mtakatifu, na nimeendelea hivyo maeneo mengi nilivyokuwa nakuwa naenda shule nashiriki kwenye kuimba, kwenye kwaya zilizokuwepo wakati huo ndio zinaibuka. Na nakumbuka wakati nilivyoenda form 1, shule moja inaitwa Kahororo Secondary School kule Bukoba. Ilikuwa ile historically ilikuwa ni shule ya Lutheran. Lakini baadaye shule zilizokuwa zimechukuliwa na serikali na yenyewe ikawemo. Kwa hiyo nikaenda form 1 mwaka 1974. Ile shule nilivyoenda pale kulikuwa hakuna kwaya ya Katoliki, na chaplain wetu wakati ule nakumbuka alikuwa askofu Methodic line by then, akiwa padre ndo amepadilishwa. Alikuwa ndo anakuja kutoka Ntungamo kuja kutupa ibada ya misa Jumapili. Lakini kabla ya hapo kipindi kifupi tulikuwa hatujawa na utaratibu wa Wakatoliki kuwa tunasali pale shuleni, kwa sababu nilivyosema ilikuwepo kanisa la Lutheran na Walutheri ndo walikuwa zaidi wanaendesha ibada za misa zao. Na kwa kiu ile ya kuimba, kwa vile nilikuwa mgeni form 1, ilibidi nijiunge na kwaya ya Walutheri ambayo ya vijana pale kanisani, nikawa nashiriki nao nikiwa mgeni form 1, lakini nikawa naona kuna upungufu, kwa nini sisi Wakatoliki hatuna kwaya? Kwa hiyo baada ya kuingia form 2 nikawa mwenyeji sasa. Unajua pale sekondari enzi hizo mkiwa form 1 wanawachemsha mnaitwa nyuka. Kwa hiyo naogopa ogopa. Form 2 tunaanza ujanja kidogo. Mimi ujanja wangu nikaona kwa nini nisianzishe kwaya badala ya kuimba ile kwaya ya vijana ya Walutheri.
Ya Lutheran.
Ndo nikawatafuta wenzangu tukaanzisha kwaya Katoliki pale Kahororo Secondary School. Naweza nikasema ndo mimi nilishiriki au nilihimiza kuanzisha hiyo kwaya, kuanza kwaya pale Katoliki ya secondary ya Kahororo.
Ilikuwa inaitwaje hiyo kwaya?
Enzi zile ilikuwa kwaya tujawa na formality ya majina na nini, ni kikundi ilikuwa cha labda kwaya YCS labda tuseme, japo strictly haikuwa hivyo.
Ah, okay. Ah, okay, sawa.
Sasa sisi tulichofanya ni kukusanyana Wakatoliki vijana wenye vipaji wanaopenda, tukaanzisha hiyo kwaya, tukawa tunaimba kwenye misa, akija chaplain pale kutusalisha Jumapili. Siku nyingine tukaanza tunakaribishwa mpaka pale Cathedral Bukoba. Wakati ule nilikuwa hata mziki uliosema kujifunza nilikuwa sijajua nota ni nini. Nilichokuwa nafanya nikienda kijijini kwetu, nikienda likizo, sasa hapo tulisha anza kuhamia parokia ya Chwandimi kutoka Katoma. Kwa hiyo Chwandimi kule kulikuwa na waseminaristi wanaotoka seminari wakija kijijini wanafundisha kwaya, na mimi nikawa najiunga na ile parokiani kwaya. Kwa